Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa.
Hatimaye Young African Sport Club wana Jangwani wamefanikiwa kumsajili mchezaji kutoka Burundi, na huu ni ukatili na ni ukatili uliokithiri, ni unyama kabisa. Young African Sport Club wanamtangaza kumsajili mchezaji, hatimaye dirisha likiwa limefungwa, lakini hii sheria inaruhusu kwamba mchezaji anaruhusiwa kusajiliwa endapo tu kama atakuwa free. Star wa Burundi Said Ntibazonkiza aliyeifunga Taifa Stars jana dakika ya 85 katika mchezo wa kirafiki kati ya Burundi dhidi ya Tanzania, yaani Taifa Stars, amesajiliwa na Young African Sport Club. Inaripotiwa kuwa alikuwa ni mchezaji huru kabisa na amepewa mkataba wa miezi 18. Mkurugenzi na uwekezaji wa JSM Bwana Hersi Said amesema kwamba wamefanya usajili huo ni kwa sababu ya kufanya safu yao ya ushambuliaji kuwa bora zaidi. Mchezaji huyo kutoka Burundi anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Ikumbukwe vyema mchezaji huyo ametembea timu nyingi sana kubwa, hatimaye mpaka Ulaya ameshafika, lakini leo hii amesajiliwa Young African Sport Club akiwa ni mchezaji huru kabisa. Lakini pia itambulike kwamba mchezaji huyo haruhusiwi kucheza sasa hivi mpaka pindi dirisha dogo litakapofunguliwa, hatimaye atatangazwa na kuanza kuitumikia Young African Sport Club. Ama kweli niseme neno tu kwamba kweli Yanga wamepania, yani wamepania kabisa kuchukua kombe ama kombe zote ambazo wao wanazishindania. Ni hayo machache tu ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo, mtazamaji wa Raji Fun TV. Nikusihi tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi. Niseme tu bye bye.